Habari, habari. Sasa jamani, kuna hii habari nyingine ya huyu bibi, sijui bibi, sijui mama niseme, wa kizungu ana miaka 58. Hii imetokea mwaka jana, jirani sana na hapa ninapoishi. Yuko jirani na kuna mji mmoja unaitwa Ocala huko Florida. Huo mji, yani hawa watu walikuwa ni majirani. Huyo mzungu anaitwa Susan, huyu mweusi anaitwa Ajike Owens. Nadhani huyu mweusi ana asili ya Kiafrika kwa sababu jina lake pia limekaa Kiafrika Afrika, ana asili ya Afrika. Sasa huyo dada ana miaka 30. Alikuwa ana 30. Ana miaka 35. Huyo dada alikuwa na miaka 35 mwaka jana hiyo. Na alikuwa na watoto wawili. Mtoto wake wa kwanza ana miaka 12, mtoto wake wa pili ana miaka 10, ana miaka 10. Watoto wake wa kiume. Sasa watoto wake wakawa wanacheza nje. Walivyocheza nje, nadhani wakaingia eneo la jirani ya yule mama mzungu yule. Walivyoingia eneo la jirani, yule jirani akawa ni kama vile anawagombeza sijui na nini. Umeona? Yule jirani akachukua ile nani, walikuwa wanacheza ile nini skateboard, wanatumia ile skateboard. Wana skate. Sasa wanadhani wakasogea mpaka kwenye eneo la yule jirani. Yule jirani alipofika akaichukua ile skateboard yao akawarushia yule mama mzungu yule, akawarushia wale watoto. Sasa alipowarushia wale watoto, wale watoto wakawa ni kama vile wakawa wamekasirika, wakawa wanamfuata, wakamfuata pale kwake, wakamgongea kwamba kuongea naye, kumwambia kwa nini unaturushia hivyo na nini na nini na nini. Yule mzungu akachukua mwamvuli akaanza kama vile anawafukuza, anawaambia tokeni, anawafukuza na mwamvuli, anawafukuza, anawafukuza. Sasa wale watoto wakaondoka. Walivyoondoka wakaenda kwao, nyumba ya jirani. Walipofika kwao wakamwambia mama yao, wakamwambia mama, yule bibi amefanya hivi na hivi na hivi, huyo mama si bibi amefanya hivi na huyo Susan mzungu ametufanyia hivi na hivi na hivi. Sasa yule mama akakasirika, akasema ngoja niende kuongea naye, kwa nini amewafanyia hivi watoto wangu, kwa nini amewarushia hii skateboard alafu amewafukuza na hiyo mwamvuli, anatumia mwamvuli kama vile kuwa nani. Basi sasa yule mama sikatoka kwake akaenda kwa jirani. Alipofika kwenye ile nyumba yule mzungu alikuwa pia na mtoto wake wa kiume alifuatana naye, yule wa miaka 10. Alipofika pale mlangoni akawa anagonga mlango wa yule mzungu, yule mama anagonga mlango wake, anagonga anagonga, yule mama akawa afungui. Kumbe yule mama afungui, anaandaa bastola yake. Anaandaa bastola yake. Ndio hapo unaweza kujiuliza kwamba kumbe kusa nyingine unakuwa na jirani ana lake moyoni, anakusubiria tu siku unakuja kwenye 50 zake anakumaliza. Sasa huyu kwa sababu alikuwa kwake, kwa sababu sheria huku inasema kwa mfano so, kama ni self defense, mtu umemfuata mtu nyumbani kwake, kama unataka kumwattack, akikupiga akikuua huko nyumbani kwake, yani ni anaweza asichajiwe, hahukumiwi, anaweza hiyo ikachukuliwa kama vile alikuwa yuko anajilinda, nini self defense wanasema hivyo. Sasa huyu akamshoot yule mama akiwa hajafungua mlango, alimshoot kupitia lile kile kinani kitundu cha pale mlangoni, akakipiga, yani alilengesha bastola yake pa ikampata kichwani, ikapiga ya uso. Yule mama akaanguka, yani ni moja tu, risasi moja tu, yule mama akaanguka chini, yule mama mweusi sasa. Na mtoto wake alikuwa pale pale anaona jinsi mama yake kapigwa risasi na kaanguka. Sasa yule mzungu alipokwenda kuhojiwa, akahojiwa umeua na nini na nini, katika kujitetea akasema mimi nilikuwa nimepanic, nilikuwa naogopa, na wanafanyaga hivyo sana kwenye hizi kesi, wazungu wanajiteteaga hivyo, nilipanic, yaani kwamba vile wakimwona mtu mweusi ni kama vile sijui unawatisha sijui. Jamani. Akasema nilipanic, nilikuwa naogopa, kwa hiyo nikachukua, hata sijui muda gani nilichukua bastola nikaa nimemshoot, sijui nini, ilikuwa tu ni self defense, sijui ni nini nini. Hiyo mwaka jana sasa ilitokea mwaka jana. Ikawa inasemekana kwamba amekuwa sio not guilty kwa sababu it was self defense, lakini uchunguzi umekuja kufanyika na nini na nini, kesi yao imenani mwaka huu mwezi huu wa 8 ndo wame finalize hukumu Na yule mama amechajiwa kwamba ana kesi ya mauaji, amekutwa ni guilty, na hapa ni ukikutwa na kesi ya mauaji miaka 30 jela na kuendelea. Kwa yule mama anaenda kukaa miaka 30, ana miaka 58 sasa hivi, ukiongeza na 30 huko atakuwa labda mpaka kuja kutoka anaweza akawa labda na 80 90. Mtu mweusi huku hauko salama, hasa kama unamfuata jirani yako, hata kama jirani yako anakukosea, kuenda kwenye eneo lake, yaani usifanye huo mchezo, kwa sababu watu wa huku, yani unamfuata, ukimfuata tu kwenye eneo lake, yeye mwenyewe anaweza akajitetea akasema ilikuwa self defense, alikuja kuniattack. Utakataa, huwezi kukataa, umeshakufa marehemu. Kwa hiyo huku hata kama ile kugombana na jirani, hata kama mnagombana mgombanie huko mbali, lakini kumfuata kwenye eneo lake, akikufuata wewe hapo sawa, mnaweza mkagombana, lakini kumfuata kwake, kama ni mzungu, hata kama ni mweusi, usimfuate. Yani mtu ukija huku usifate watu majumbani kwao, kwa sababu akikuua anasema ni self defense, na kesi inaweza ikaenda hivi hivi kwamba asihukumiwe kwa sababu wewe umemfuata, hata kama wewe una silaha, lakini akikuua ukienda nyumbani kwake anaweza akasema ulikuja kumtishia, ulimwambia utamuua. Hamna namna.